Kwani kwa hiyo wako kwenye msimamo, wako pale juu wanaongoza.
Sema wanaongoza, sema taifa linaongoza.
Sawa.
Rekebisha Kiswahili kwenye hilo. Sema taifa linaongoza msimamo.
Kwenye msimamo wako pale juu wakiwa wanaliwakilisha taifa.
Yes, hapo sawa.
Yes, vyema kabisa. Simba Sports Club katika kundi A kombe la shirikisho barani Afrika wamemaliza wakiwa vinara kama ambavyo yalikuwa matarajio yao. Tunaweza kusema pia no mashabiki no problem. Haikuwa shida ya kuwazuia Simba kuweza kupata matokeo.
No mashabiki, no problem.
Yes. Katika dimba la Benjamin Mkapa, Mwarabu kafa magoli 2-0 kama ambavyo tulishuhudia jana.
Tena alichoka. Alikuwa hoi.
Hem, nyamaza bwana, tunakusikiza umu.
Lakini tunaweza kusema pia wananchi Young Africans wameshindwa kutamba katika ardhi ya nyumbani Tanzania.
Bwana.
Wameshindwa kutamba mbele ya mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha yes wanaisapoti timu yao kwenda hatua muhimu ya robo finali, lakini isivyo bahati hawakufanikiwa kupata goli la aina yoyote.
Tena wamejitokeza kwa wingi.
Na tulikuwa tunazungumza hata kabla kwamba sare tu inamfavor mpinzani MC Alger kwenda hatua inayofuata, na ndicho ambacho kilitokea.
Kwa hiyo Yanga ndio imeishia pale.
Wamemaliza mwendo kwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa.
No.
Hapa warejee kwenye ligi kuu, lakini pia CRDB. Mambo ya kimataifa ni mpaka msimu rudi ligi kuu.
Gusa achia, urudi nyumbani.
Yes, wamerejea ligi kuu. Of course wakati hata naona kikosi ambavyo kilitoka hadharani kwamba hiki ndio kikosi cha wananchi Young Africans, pale pale baadhi ya mashabiki pia wa timu yao walianza kukosoa kwa nini Sead Ramovic ameweka kikosi hiki, ametarget kitu gani kumwanzisha Musonda, Pacome, Chama wote wakianzia nje. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Ramovic hakuwa na plan B ya jinsi gani ya kuwakabili wapinzani ambao wao alama moja ilikuwa ni ya muhimu sana kwao ukilinganisha na wao ambao walikuwa na uhitaji wa alama tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani. Lakini tunasema mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya makosa wenzako wanakuadhibu. MC Alger walijua udhaifu wa wananchi Young Africans wakawadhibiti na kuhakikisha kabisa kwamba hawapati goli la aina yoyote.
Mapema kabisa. Hawatoboi.
Mchezo umetamatika kwa sare. Tunavyozungumza, Yanga amerejea ligi kuu, Simba Sports Club bado anayewakilisha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya shirikisho hatua inayofuata ya robo finali.
Hivi mwaka robo ni nani?
Ndo Simba Sports Club. Sio rasmi, msininukuu vibaya, msicomment vibaya pia.
Mashabiki wakaja juu.
Yes, unajua hizi timu mbili zimekuwa na utani ndani kwenye ligi ya ndani pamoja pia na michuano ya kimataifa. Takriban misimu 4 mpaka 5 Simba amekuwa akiishia kwenye hatua ya robo finali. Na jina hili lilikuja msimu jana ambapo baada ya miaka 25 kupita, kwanza msimu juzi Yanga alifanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini msimu jana akafanikiwa pia kufika robo fainali na akatolewa na Mamelodi kama unakumbuka. Yes, kwa hiyo pale ndipo ambapo jina la mwaka robo lilianzia pale. Kwa hiyo hili ni jina tu la utani.
Ila mashabiki.
Nimesikia jana pia na jina mpya la Mwembe Yanga. Inaitwa Mwembe Makundi.
Yes, hayo ni maneno ya kishabiki ambayo huwezi kuyazuia kwa kipindi hiki. Kila mtu anatamba na mechi zake, kila mtu anatamba na kile ambacho amekivuna baada ya michezo yote 6 ya makundi kutamatika. Kwa hiyo hongera kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa kuiwakilisha vyema bendera ya Tanzania, na tunawatakia heri pia kuanzia hatua ya robo finali, nusu finali, ikibidi finali na kombe lirejee nyumbani Tanzania. Lakini Yanga pia usijisikie mnyonge, ligi kuu soka Tanzania bara nafasi ya kutetea kombe ama ubingwa wako pia ipo. CRDB vile vile nafasi ya kutetea ubingwa wa ligi kuu yupo Simba Sports Club kwa tofauti ya alama 1.
Kileleni ipo nani?
Tunaongoza kote kote.
Na tarehe 25 Yanga atakuwa na mchezo dhidi ya Copco, mchezo wa CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo hapo pia tutakwenda kushuhudia.
Na
Yes.
Young Africans wana kikosi kizuri, sio kibaya, na mpira wanaocheza.
Yeah.
Isipokuwa mimi binafsi naona bado Yanga wanashindwa kucheza mpira wa kimataifa.
Ukiwa na maana gani?
Ikiwa na maana ya wanahisi gusa achia inaweza kupa matokeo, twende kwao. Lakini ukweli ni kwamba mashindano haya na hasa ya kimataifa yanahitaji uzoefu mkubwa, yanahitaji akili kubwa, lakini sio kuwa na kiwango kikubwa. Ukimtazama hata Al Hilal mwenyewe sio kwamba na kiwango cha kumfunga Yanga yule jamaa yule. Ni kwamba tu alikuwa anatumia akili kidogo, namna gani nicheze nipate ushindi. Lakini ukimwangalia hata ukienda kwenye huyu mtetezi nani
Kwa kimataifa?
wa kombe la klabu bingwa, hana mchezo mzuri, lakini ndivyo anavyokwenda, kwamba ni mashindano ambayo yanahitaji utumie akili kubwa kuliko kutumia uwezo mkubwa. Kwa sababu ukiangalia vilabu hata kinachomkosti Mamelodi anacheza mpira mwingi, lakini namna ya kwenda sasa Kufanya finishing na kupata matokeo, mtihani unaanzia hapo.
Na kama utakuwa umeninukuu vyema, ndio maana awali kabisa nikasema kwamba Ramovic hakuwa na plani B ya kuendea mchezo kuhakikisha kwamba hii plani ambayo naingia nayo hapa itakuwa ni plani chanya kwetu kuhakikisha walau tunapata hata goli moja ambalo litatupa alama tatu za sisi kwenda hatua ya robo finali. Hii tunasema mzaa mzaa utumbua usaa, ndicho ambacho kimewakosti wananchi Young Africans.
Sasa mtu anayeforce Pacome ndio huwa anapeleka mashambulizi, yuko nje.
Bwana we tuondoke.
Lakini United pia chali usiku wa jana magoli 3-1.
Ziliongezeka
3-1. City anaendelea kupanda baada ya kupata ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Ipswich.
walivyopata ile penati ile.
Wamepanda mpaka nafasi ya 4 kwenye msimamo wa EPL. Kwa hiyo tutakuja pia kutazama mengi makubwa ambayo yamejiri kwa weekend hii.